Habari ya wakati huu, na huu sasa ni wakati wa ombi namba moja. Ombi namba moja, ombi letu la kwanza siku ya leo, tunakwenda kuomba rehema, tunaomba toba, Mungu akapate kutusamehe pale ambapo tumeenenda kinyume na mapenzi yake. Yamkini tumemkosa kwa mawazo yetu, ama yamkini tumemkosa kwa maneno yetu, ama kwa matendo yetu, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua. Tunapaswa kutubu, tunapaswa kumwomba Mungu rehema, tunapaswa kushuka na kujinyenyekeza mbele za Mungu ili Mungu apate kutusamehe. Na wewe pia nakukumbusha members wa Safari ya Injili East Africa, kwenye maisha yako kila iitwapo leo, jua lisichwe kama uchungu wako hauja kuisha. Na ninatamani kukwambia kwamba usikubali ukalala bila kumwambia Mungu akurehemu kwa yale ambayo ulimkosa katika kutwa nzima, kwa sababu mwanadamu kila aliwazalo ni ubatili. Yamkini ulimkosa Mungu kwa kujua ama kwa kutokujua. Unaweza ukasema leo mimi sijatenda dhambi kabisa, ukajiona uko sawa kabisa, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayejua kama leo hukutenda dhambi ama umetenda dhambi. Kwa hiyo unapaswa tu kujishusha, mwambie Mungu, naomba unisamehe kwa pale ambapo nilitamka baya, niliwaza baya, ama nilitenda baya. Mungu, ninaomba unisamehe. Ninajua wewe ni Mungu mwingi wa rehema, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe si mwepesi wa hasira, wewe ni Mungu uliyejawa na rehema. Kwa hiyo Mungu, nakuomba unirehemu. Hebu piga goti alafu mwambie Mungu akurehemu ili ulale ukiwa katika utakaso. Litakapotokea lolote, upo katika utakaso, ukaamke ukianza maisha yako upya kabisa katika siku mpya kabisa ambayo Mungu atakuwa ameiachilia katikati ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kupitia kipande hichi kidogo tu ambacho nimekupa, ninaamini kwamba kuna kitu utajifunza. Unaweza kusema leo nimetenda dhambi gani? Lakini Mungu mwenyewe ndiye anayejua nani leo hakutenda dhambi, nani ametenda dhambi. Na mwanadamu kila aliwazalo huwa siku zote ni ubatili. Kwa hiyo unapaswa kumwambia Mungu aturehemu. Twende mbele za Mungu kwa dakika zetu chache wakati huu kuomba ombi namba moja, kumwambia Mungu apate kuturehemu, Mungu apate kutusamehe pale tulipoenenda kinyume na mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu apate kuturehemu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Mungu wa mbingu na nchi, tunajinyenyekeza mikononi mwako Bwana jioni ya leo. Tunaomba rehema zako ukapate kutusamehe na kuturehemu pale tulipoenenda kinyume na mapenzi yako. Baba, tunashuka mbele zako, tunaomba rehema zako Bwana, tusamehe watoto wako na wajoli wako pale tulipoenenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tusamehe watoto wako Jehova, turehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunaomba rehema zako Mungu uliye hai, tusamehe watoto wako Bwana, tulipokukosa kwa mawazo yetu, tulipokukosa kwa maneno yetu, tulipokukosa kwa matendo yetu. Baba, wewe si mwepesi wa hasira, wewe ni Mungu mwingi wa rehema unayegaili mabaya. Baba, tunaomba rehema zako Jehova, damu yako ya thamani, damu yako yenye uzima, damu yako yenye kunena mema iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, ikatutakase sasa, ikatuoshe sasa, tufinyange kwa upya kabisa. Finyanga maisha yetu, finyanga huduma zetu, finyanga moyo wetu, finyanga ndani yetu katika jina la Yesu. Nenda katuumbie moyo safi kabisa, nenda katufanye kwa upya kabisa. Tunahitaji kukuona Mungu ukisimama katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji rehema zako Bwana, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji toba yako Jehova. Tunashuka mbele zako Jehova. Tazama pia ninashuka hata kwa ajili ya familia, ninashuka kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki, ninashuka kwa ajili ya members wa Safari ya Injili, ninashuka mbele zako jioni ya leo nikihitaji rehema zako Bwana, nikiomba toba Mungu wa mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Mungu uliye mwanzo na mwisho, wewe ni Mungu unayesamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunahitaji rehema zako Jehova. Nisamehe kwa mawazo yangu, nisamehe kwa matendo yangu, nisamehe kwa maneno yangu, nisamehe pale nilipoenenda kinyume na mapenzi yako, yamkini kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema hata kwa ajili ya members wa Safari ya Injili. Nenda kawasamehe pale walipokukosa Bwana, yamkini walitamka kauli ambazo hazijapendeza mbele zako.
Yamkini walitenda e Bwana yasiyopendeza mbele zako, yamkini walianza mabaya. Achilia rehema zako Jehova. Wewe ni Mungu unayesamehe, Mungu wa mbingu na nchi. Tunajishusha mbele zako, tunajinyenyekeza mikononi mwako Jehova jioni ya leo. Tunahitaji rehema zako Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Endelea Bwana kuachilia msamaha wako katika jina la Yesu Kristo. Umesema katika neno lako, ingawa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, unaweza Bwana kuzitakasa na kutufanya kwa weupe kama theluji. Endelea Bwana kututakasa ndani yetu, tufanye kwa upya kabisa, katufanye kwa upya kama theluji Jehova, katutakase na tuwe weupe kama theluji Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Endelea Bwana kusimama katikati yetu na achilia nguvu yako na uweza wako Mfalme, katika jina la Yesu. Endelea Bwana kusimama katikati yetu, endelea Bwana kuonekana Mungu wa mbingu na nchi jioni ya leo kupitia madhabahu hii ya safari ya Injili East Africa. Ninaachilia nguvu yako na uweza wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Endelea Bwana kusimama katikati yetu kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Ninaachilia yote mikononi mwako. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki Jesus. Asante kwa ombi hili namba 1. Ombi kwa ajili ya kuomba rehema, ombi kwa ajili ya kuomba toba. Mungu akubariki mahali hapo ulipo. Mungu aendelee kukutakasa. Mungu aendelee kukuosha. Mungu aendelee kukufinyanga kwa upya kabisa. Rehema za Mungu zikaambatane nawe mahali hapo ulipo. Mungu akubariki sana.